أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا الذي سمي في السماء بأحمد وفي أرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. بداية أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه لا فلاح إلا بالتقوى. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu subhana. Ama kwa hakika hakuna ufaulu isipokuwa kwa ucha Mungu. Hotuba yangu ya leo itakuwa chini ya anwani inayosema maneno mazuri na athari zake duniani na akhera. Maneno mazuri na athari zinazopatikana katika maneno mazuri duniani na akhera. Ayuha nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika ufaulu, kila ufaulu ni wa yule ambaye aliyemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ahzab anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Awali ya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwanadi wale ambao wamekuwa ni waumini, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kila ambaye yupo katika Uislamu, amana billahi wa rasulihi, umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, upo katika nidaullah, upo katika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoita akasema ya ayyuhalladhina amanu, kila Muislamu aliyetamka shahada mbili anatakiwa kuitika, anatakiwa kugeuka, anatakiwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amemuita anasemaje. Mambo mawili. Jambo la kwanza, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuita wewe na mimi, anasema ittaqullah, mche Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba ij'alu bainakum wa baina adhabillahi wiqayatan bi ta'atihi, ekeni ukuta, ekeni uzia baina yenu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukuta huo utakuwa ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Ukuta huo wa kuzizuia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hasira zake kwetu utakuwa umeimarishwa kwa kushikamana na yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitenga mbali na yale ambayo ametukataza. Ayuha nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Ewe waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Awalu she, kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakuwa kina maana na kuonyesha kuwa sisi ni waja ambao tumeitikia kwa kulitekeleza jambo la kwanza aliposema ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pale ambapo tutakapozilazimisha nafsi zetu, tutakapozigandisha nafsi zetu, tutakapozihimiza nafsi zetu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale aliyotuamrisha na kuyakataa yale aliyotukataza.
Hilo ni jambo la kwanza baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuita. Lakini jambo la pili, ewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqulu qawlan sadida, na mseme enyi waumini, na mseme enyi Waislamu kauli ambayo ni sadida, kauli ambayo ni sawa, kauli ambayo imenyoka, maneno ambayo hayana shubha, maneno ambayo hayana ukakasi, maneno ambayo hayana matatizo ndani yake, maneno ambayo si yenye fitna, maneno ambayo si yenye dhulmi, wala maneno ambayo si yale yenye kuchonganisha watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza katika kipande hiki cha aya aliposema waqulu qawlan sadida, kwamba Waislamu tuambatane na maneno yaliyokuwa sawa. Ewe Muislamu, ni shahidi katika ulimwengu wa leo, hususan katika ulimwengu ambao kila mmoja yu ana uwezo wa kusema anachokitaka, almaarufu ulimwengu wa mitandao ya kijamii, imekuwa ni miongoni mwa mambo yanayoenea, imekuwa ni miongoni mwa mambo yaliyosheheni, imekuwa ni miongoni mwa mambo yaliyojaa, kwamba watu wanasema wanachokitaka. Mtu anasema kinachomtoka mdomoni na mtu yupo tayari kutamka kitu chochote. Tazama Allahu Jalla Jalaluhu katika Suratul Ahzab anatuamrisha aya ya 70 kuwa tunasema maneno yaliyokuwa mazuri. Tazama klipu unayoitoa, tazama maneno unayoyasema. Hata kama upo chumbani unajishuti wewe mwenyewe, ni wewe na kamera yako, ni wewe na simu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wakati unasema jambo, basi useme jambo lililokuwa sawa. Ama ma huwa alqaulu sadid, ni kauli gani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema ni qaul sadid? Ay iltazimu bilkalami almustaqimi, sema maneno yaliyonyooka, as-sadiq, maneno yaliyojaa ukweli ndani yake, al-adil, yaliyokuwa na uadilifu humo ndani, alladhi yardha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yaseme maneno yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baidan, maneno hayo inabidi yawe mbali kabisa, anil kidhbi, na uzushi, uongo, kusingizia watu, walghaiba, na kusengenya. Wama adraka malghaiba. Leo hii imekuwa ni miongoni mwa mitaji, watu wana biashara za kufanya usengenyaji kuwa ndio kipato chao, kwa kuanzisha baadhi ya vikundi, kwa kuanzisha baadhi ya akaunti katika mitandao ya kijamii. Wanachongea huko ni kuwasengenya watu. Tazama alqaulu sadidi, amri iliyokuwa imenyoka tunayoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo ipo mbali kabisa na kuwasengenya watu. Wa baidan ani dhulmi, na kauli ambayo haina dhulma ndani yake. Fa fi qaulin sadidin, katika kauli sadid aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadkhulu fihi kathiru min al-ashya, kunaingia vitu vingi. Qaulul haqq bila tahrifin, ukiwa unanukuu maneno ya mtu basi uwe unanukuu kama yalivyo, usije ukaongeza chumvi wala usije ukapunguza wala usije ukaweka mbwembwe zako. An-nasihatu sadiqa qaulun sadidin, maana yake unapokuwa unatoa nasaha basi useme nasaha zilizokuwa nzuri na zile ambazo zenye kufaa. Alkalimatu tayyiba allati tudkhilu surura, lakini pia qaulun sadid inaingia yale maneno mazuri ambayo ukimwambia mtu anafurahi. Leo hii imekuwa maneno ambayo tunayoambiana ni maneno ya kumtaka mtu akasirike. Fahadha baidun anil islam, jambo hilo lipo mbali kabisa na Uislamu. Al-adlu fi shahada, lakini pia alqaulu sadidin inaingia katika kufanya uadilifu pale utakapokuwa umeitwa utoe ushahidi. Ayuha nas usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu subhana. Ama kwa hakika alfalahu kullu alfalah, ufaulu wa kila mwenye kufaulu ni yule tu ambaye atakayekuwa ameambatana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Atujalie kuwa ni wale ambao wanaosikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe duniani tuwe ni wale ambao tukiongea basi tunaongea qaulan sadidan, kama ilivyokuwa katika aya yake hii aliyoisema katika Suratul Ahzab aya ya 77, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu subhana. Tumeona katika khutba ya kwanza ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha mambo mawili. Ya kwanza ilikuwa ni takwa, lakini jambo la pili ni kuwa tukisema basi tuseme maneno ambayo ni sadidan, waqulu qawlan sadidan, na mseme maneno yaliyokuwa sadida. Na tumeeleza maneno gani ambayo ni maneno sadid na maneno gani mtu akiwa anayasema hayatokuwa yale tuliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ma hiya thamaratu alqawli sadid, ni matunda gani, ni faida ipi mtu atakayokuwa ameipata baada ya kuwa ameishikamana na maneno mazuri? Kwani kuna lipi ambalo lau utakuwa unarusha clip, lau utakuwa unatengeneza video, lau utakuwa umetengeneza sauti au umerusha picha ambayo ina ujumbe mule ndani, lakini maneno uliyokuwa unayasema katika klipu hiyo, maneno uliyokuwa ukiyasema katika audio hiyo, au maneno uliyoyaandika katika hiyo posti uliyoituma yakawa ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema qaulan sadidan, faida yake ni ipi? Mwenyezi Mungu anamalizia ndani ya aya hiyo hiyo pasi na kukupa nafasi ili utambue umuhimu wa kusema qaulan sadidan. Yaqul tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mambo mawili, faida mbili utazipata lau utashikamana na qaulin sadid, utashikamana na maneno yaliyonyoka, utasema maneno yaliyonyoka. Kwanza kabisa, yuslih lakum a'malakum, ay man iltazama bittaqwa wasidqi fi kalamih, yule ambaye atakayekuwa ameshikamana na maneno mazuri, aslaha Allahu sha'nah wa baraka fi amalih wa ghafara lahu dhunubahu. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia mambo yake kuwa ni mazuri. Aslaha Allahu sha'na wa baraka fi amalihi, na kila tendo ambalo atakalokuwa analifanya, kila jambo atakalokuwa analolifanya, kila kazi atakayokuwa anaifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuslih, anaibariki, anaifanya sawa, anainyoosha. Kwani ni kazi ngapi ambazo wanadamu huwa tunazifanya lakini huwa tunazifanya vibaya? Yamkini matatizo yote yanayotukumba, lau kwa kufukuzwa kazi, kwa kukataliwa kazini, kwa kufanya jambo ambalo linaloonekana si jema kwa watu, inaonekana ni kwa sababu kazi zetu tunazozifanya si nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuslih lakum a'malakum, matendo yenu, majambo yenu ya duniani na akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayabariki. Wa ghafara lahu dhunuba, lakini pia Mwenyezi Mungu anamalizia anasema wa yaghfir lakum dhunubakum, naye atawasamehe dhambi zenu. Je, leo hii kuna mtu ambaye hahitaji baraka katika kazi zake? Kuna mtu ambaye hahitaji kazi yake iwe nzuri? Kuna mtu ambaye hahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi ya mikono yake? Sote tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Je, kuna ambaye asiyekuwa na dhambi hatohitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu? Sote tuna dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikamana na maneno yaliyonyooka atatuzawadia vitu viwili. Kwanza kabisa atafanya baraka katika matendo, katika majambo, katika kazi tunazozifanya, lakini pia atatusamehe madhambi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala An yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao wakisikiliza maneno basi wanayafata yaliyokuwa mazuri. Leo katika khutba mbili tumejifunza namna ambapo Muislamu anapaswa kushikamana na maadili yaliyokuwa mazuri ya maneno, kuyanyoosha maneno. Muumini na Muislamu hapaswi kusema lolote, hapaswi kusema vyovyote, hapaswi kusema kila analolisikia, hapaswi kusema dhulma, hapaswi kusema umbea, hapaswi kusema ghiba, hapaswi kusengenya, hapaswi kuongopa Muislamu, bali inabidi aambatane na maneno yote yaliyokuwa ni sadid, yaliyonyoka, ikikusanya maneno ya ukweli, ikikusanya maneno mazuri ambayo ukimpa mwenzako anafurahi, inakusanya maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiyasema basi anaridhia. Ayuha nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, fa innahu la falaha fi dunya wal akhirah, hakuna ufaulu duniani na akhira illa bitaqwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.